Karibu sana.
Kamati ya siasa, ndugu wajumbe wa Chama cha Mapinduzi, Bwana Yesu asifiwe. CCM oye! CCM oye! Sasa mmezaa mtoto wa nyumbani kwenu, na mbunge huyu aliyesimama anatoka kata ya Ludete. Niwashukuru kwa sababu mlisimama kuyasubiri matokeo ili mjue mbunge wenu ameshinda, ametangazwa ili aje awaongoze kuwaletea maendeleo. Niombe kuahidi kwamba nitaonyesha ushirikiano kwenu na tutashirikiana wote ili kuleta maendeleo katika kata yetu ya Ludete na jimbo la Katoro kwa ujumla. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inaeleza vitu vingi vizuri tutakavyoweza kuenda kuviomba na kuvifanya katika jimbo letu la Katoro. Vipo vitu ambavyo vimekuja vikielezwa ndani ya ilani tunavyopaswa kuvifanya ndani ya jimbo la Katoro, na mimi ilani nimeisoma, tutakwenda kuvifanya ili kuvikamilisha kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu tunaye rais mzuri na msikivu. Ninaomba tuungane pamoja ili tukalete maendeleo. Tuna changamoto za barabara zilizobaki ambazo hazijatengenezwa, zipo. Niwahakikishie tunakwenda kuzisimamia baada ya kupiga kura ya Mheshimiwa Rais, ya mbunge na ya diwani wetu. Tutakwenda kuanza kusimamia taratibu ili barabara zifunguke na watu wapite vizuri. Maji yalikuwa ni changamoto, ila sasa ukipita sehemu, Mama Samia Suluhu Hassan ameshajenga matenki ya maji. Tunaamini sasa mnatuma injinia, mimi ni injinia, maji iko ndani ya uinjinia, barabara iko ndani ya uinjinia. Tutakwenda kusimamia ili watu ambao hawajafikiwa na umeme wa Mama Samia Suluhu Hassan waweze kufikiwa, kwa sababu mama huyu ametandaza nguzo nyingi, amefunga umeme sehemu nyingi. Simu yangu iko on masaa 24. Baada ya kupiga kura yako tarehe 29 na tukaenda kuapishwa, wewe piga simu kwangu kwamba kuna nguzo zipo ziliwekwa muda mrefu hazina umeme. Tutakwenda kuwauliza TANESCO kwa nini zile nguzo zimesimama hazijawekewa waya kupeleka umeme kwa watu. Maana ndo kazi ya mbunge kujua wananchi wake wanapata nini. Hatuwezi kuwa wabunge tu wa kukaa na kuangalia. Mimi sitaweza, sitavumilia. Kwa hiyo nawaomba tukapige kura nyingi. Ndugu zangu, kuna watu ambao wanafanya kazi ya kilimo, pia kuna changamoto. Kuna watu wanalima katika pori hili, na sasa hili pori nadhani serikali imeruhusu lifyekwe, watu wanafyeka mashamba mle kwa ajili ya kilimo. Jiandae kwenda kulima mle, maana tutakwenda kuwasemea, tutapata mbegu nzuri pia kwa ajili ya kilimo. Kama haujawahi kulima, neno utafutia eneo ulime, maana umeshapata mbunge atakaye kutetea akuletee mbegu za bei ya chini ili kilimo kifanyike vizuri. CCM ni chama kizuri, tutakiambia kituletee halmashauri, na naamini tutakwenda kufanikiwa, maana ndiyo hoja yetu.
Za Samia Suluhu Hassan, za Kijaribu Mtemi, za Jumanne Misungwi.